Polisi katika kaunti ya Laikipia wanawasaka mahabusu sita waliotoroka gereza la Nanyuki usiku wa kuamkia leo. Sita hao ni miongoni mwa wafungwa 14 waliotoroka baada ya kukata lango la jela kwa msumeno kabla ya kuruka ukuta. Mahabusu hao ni wale wanaotumikia kifungo kirefu cha mauaji na wizi wa mabavu. Hassan Mugambi na taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia leo katika gereza la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wafungwa 14 wanadaiwa kukata lango kwa msumeno. Walipokuwa wanaruka ukuta wa gereza hili, afisa aliyekuwa katika mnara wa darubini akawaona na kupiga kipenga. Sio wote walikuwa na bahati ya kutoweka.
So kati ya 14 tumeshika wanane, tumebaki na sita ambaye hatujawashika mpaka saa hii tunatafuta.
Watoro sita waliotoweka ni pamoja na Mareri Takor, mfungwa nambari 333 wa mwaka 2017 anayetumikia kifungo baada ya kupatikana na hatia ya mauaji. Nangoye Lenawaso, mfungwa nambari 342 wa mwaka 2021 kutoka Samburu aliyeshtakiwa na mauaji. Francis Kamau Nduati, mfungwa nambari 324 wa mwaka 2021 aliyetiwa ndani kwa madai ya wizi wa mabavu. Lereio Lekaire, mfungwa nambari 1141 wa mwaka 2017 kutoka Samburu aliyeshtakiwa na mauaji. Patrick Fundi, nambari 258 wa mwaka 2019 kutoka Marura, kaunti ya Laikipia, anayetumikia kifungo cha wizi wa mabavu, na James Sike kutoka Thome, kaunti ya Laikipia, anayetumikia kifungo cha wizi wa mabavu.
So tunawaonya raia wetu wote pahali popote wako, na tunawaomba pia wale wa raia pahali wako, kama wako na information yoyote, ukiona mtu ambaye unamshuku anakimbia, hana nguo, anaongea mbaya, vitu kama hizo, mtu ambaye umeishuku, tafadhali utupatie information, utuletee information, habari ya kwamba kuna mtu hapa ambaye wewe mwenyewe unamshuku. Sisi wenyewe tutafanya maneno ya kuchunguza na kujua kama ni yeye ama sio yeye.
Maafisa wa usalama wakishikilia kuwa ni makosa kuwaficha wafungwa waliotoroka miongoni mwa jamii, akitoa tahadhari kuwa yeyote atakayepatikana atachukuliwa hatua kali za kisheria. Huku uchunguzi wa awali ukionyesha kuwa washukiwa hao walitoroka baada ya kukata lango kwa msumeno, maswali yamezuka kuhusu ni vipi walikata chuma bila kelele kusikika. Uchunguzi umeanzishwa kubainisha iwapo kuna baadhi ya askari jela waliokuwa na taarifa ama walihusika kufumbia macho pengo la usalama lililofanikisha kutoroka kwa mahabusu hao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.